Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS baada ya kukamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kuzindua mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa, sasa inaendelea na mafunzo ya usambazaji wa matokeo hayo kwa wadau mbalimbali, zikiwemo klabu za waandishi katika mikoa ya Simiyu, Geita, Tabora na Shinyanga. Bwana Saidi Amir, mtaalamu wa habari na mawasiliano NBS, anaeleza madhumuni ya mafunzo hayo na utekelezaji wake.
Mafunzo haya ni utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa mwaka 2022. Utakumbuka kama mwezi Oktoba mwaka jana, wakati Mheshimiwa Rais alipozindua matokeo ya mwanzo, alizindua vile vile mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Kwa hiyo katika mwongozo ule kwa kutengeneza mpango kazi wake ambao tunasambaza matokeo pamoja na kutoa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa. Kundi hili la waandishi wa habari ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo ule, na kama unavyofahamu tumefanya mafunzo katika makundi mbalimbali. Karibuni tulikuwa na viongozi wa dini, viongozi wa mila na desturi, pamoja na viongozi wa siasa na makundi mengine kama haya. Kwa hiyo hii ni tumeshafanya mafunzo kama haya kwa waandishi wa habari katika mikoa ya kwa Njombe, Ruvuma, kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Manyara na mengine, na haya kanda ziwa. Kwa hiyo mafunzo haya madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba matokeo ya sensa yanawafikia wananchi na wadau wengine mbalimbali, kwa sababu sensa inafanyika kwa sababu ya kupata takwimu ambazo zitasaidia katika kutunga sera, kuhuisha sera, lakini vile vile katika kupanga mipango na programu mbalimbali za maendeleo, lakini vile vile kufuatilia utekelezaji wake pamoja na kufanya tathmini ya mipango hiyo. Kwa hiyo hapa tunachofanya kuwapeleka hawa waandishi wa habari ni vyombo vya habari ni kiungo kati ya serikali na jamii, na wao ni kwa wadau wetu wakubwa katika masuala ya uzalishaji na usambazaji takwimu kwa nchi yetu, na wao ndio ambao wanawasiliana na wananchi kila wakati. Kwa hiyo tumekusanya hapa waandishi wa habari katika mikoa hii ya Geita, Shinyanga, Tabora na Simiyu hapa, nao kuwapa mbinu mbalimbali, kwanza kusambaza matokeo, kuwapa mbinu za namna ya kutafsiri na kuchambua taarifa zile takwimu za sensa, kwa sababu kila takwimu ni namba, lakini kuna ujumbe ndani yake. Sasa yale matokeo yatoe ili tuweze wahamasisha wananchi kwamba matokeo yapo hapa, yanapaswa kutumika na namna ya kuyatumia. Na tumeonesha katika miongoni mwa mada ambazo tumeonesha hapa ni zile mada ambazo zinaonyesha namna gani tunaweza kutumia matokeo ya sensa katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, katika sekta ya nishati, katika sekta ya maji na masuala mengine. Kwa hiyo nayo tunajaribu kuangaisha na kuonesha kwamba namna gani unaweza kutumia. Kwa namna hiyo hiyo wasaidie wananchi nao kuelewa haya matokeo, na matokeo yale wananchi wenyewe waweze kutumia katika shughuli zao mbalimbali. Wananchi hao wanakutana na viongozi, wanakutana na wanasiasa, wanakutana na mashirika mengine mbali yanashiriki shughuli mbalimbali katika maeneo yao. Kwa wanataka na wao waweze wewe na wao wanachangiaji wakubwa, wachangie kwa kutumia ushahidi wa kitakwimu, waweze kuangalia miradi gani inatekelezwa katika maeneo yao. Wakienda kwenye mikutano ya kutoa maoni, watoe maoni yao. Sasa hivi kuna swala la dira yetu ndio iandaa sasa hivi. Nataka wananchi wawe na silaha zaidi ya kuuliza, waweze kupendekeza kitu gani, waone maendeleo tulipo sasa hivi, tunataka kwenda wapi. Kwa hiyo takwimu hizi ziwasaidie katika kutoa maoni, lakini vile vile katika kushauri masuala mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haya mafunzo kwa waandishi wa habari, sisi ni hao ni wadau wetu wakubwa, na tunaamini kwamba wao kwa wao tukiwakusanya hapa, wao wakiwa na ujuzi mzuri, maana yake ni njia mojawapo, ni wao ndio wataturahisishia kurahisisha utekelezaji wa mpango huu na kufikia malengo ya mpango huu kama ambavyo serikali imeagiza na sisi tunatekeleza.
Baada ya mafunzo hayo ya siku mbili kwa klabu za waandishi wa habari wa mikoa minne kukamilika, waandishi hao walipata fursa ya kutoa maoni yao kuhusu mafunzo hayo yatakavyowawezesha kuwasaidia na kurahisisha uandishi wa habari za kitakwimu.
Shukuru NBS kwa mafunzo haya ya siku mbili ambayo tumeyapata, yataweza kutuepushia migongano baina ya waandishi na watoaji wa takwimu, pamoja na kutuepushia madhira ambayo tumekuwa tukikumbana nayo, ikiwa muda mwingine kujikuta kwenye mikono ya vyombo vya sheria kwa ukinzana kwa takwimu, kwa sababu mwanzo tulikuwa tumefanya kazi kwa mazoea waandishi wa habari, Unakwenda kuandika habari, unakumbana na takwimu zilizotolewa labda na asasi za kiraia, lakini baadaye kutoa hizo ripoti, taarifa zilizotolewa ziko tofauti na takwimu za NBS, na ukirusha habari unawachanganya wasikilizaji. Lakini kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata, namna tulivyonolewa, kwanza tumepata vitu vingi zaidi, namna gani unaweza ukatumia takwimu tulizozipata au ukatumia NBS kuandika habari mbalimbali. Mfano, tumefundishwa namna gani unaweza ukatumia takwimu zilizo kwenye NBS kuandika habari zinazohusu watoto, wazee, watu wenye ulemavu, miundombinu ya maji, miundombinu kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, kwa sababu zile takwimu ukiangalia mle wanakuonyesha kata fulani, wilaya fulani ina miundombinu ikoje, uhitaji ukoje kwenye kata fulani. Lakini pia kutumia hizo hizo, serikali itafahamu katika mkoa fulani, wilaya fulani kuna uhitaji zaidi, kwa sababu waandishi tutaibua, tutadili, tutajikita kwenda kwenye maeneo ambayo yana uhitaji zaidi. Kwa nini kata hii ina kituo kimoja cha afya na ina watu wengi zaidi kuliko kata fulani? Lakini kwa nini eneo hili lina watoto wengi zaidi au lina wazee wengi zaidi? Nini kifanyike ili kuwahudumia wazee hao? Kwa hiyo kwa mafunzo haya mimi naamini kwanza imetusaidia waandishi wa habari kufanya kazi kwa weledi bila wasiwasi, lakini pia kwa kujiamini, kwa sababu tuna chanzo ambacho ni chanzo kinaaminika, NBS. Takwimu nitakazotumia ni takwimu ambazo nakuwa sina wasiwasi wakati wa kufanya kazi yangu. Kwa hiyo ni kwamba jamii itegemee matokeo chanya kupitia mafunzo ambayo tumeyapata, na tuwaahidi wasikilizaji wetu kwamba kwa sasa tutakwenda kuwafikia kwa kutumia takwimu hizi ambazo tumefundishwa kuibua changamoto unazokumbana nazo, lakini nini kifanyike kwenye jamii katika kuhakikisha tunachochea maendeleo na taifa letu linakuwa na maendeleo endelevu.
Kwa kweli nimefarijika na nimefurahi pia kujumuika na watu wengine, lakini vile vile kupata vitu ambavyo vitaniongezea thamani katika tasnia yangu ya uandishi wa habari. Na kikubwa hasa ambacho kitanisaidia ni namna ya kuweza kuchambua data kupitia tovuti mbalimbali, ukianza na tovuti ya NBS yenyewe, lakini vile vile kutoka pia kwa wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala haya ya takwimu, ili katika kuzitumia katika kazi yangu ya uandishi wa habari. Na bila shaka itanibadilisha kwa sababu lengo ni kwamba wananchi wapate taarifa ambazo zinawagusa, lakini sio tu kuwagusa, taarifa zenye utafiti wa kina, wajue kwamba eneo lao, kwa mfano kama kata fulani au kijiji fulani au wilaya fulani wako wangapi, huduma za afya zikoje, changamoto iko wapi, kwa nini labda kuna tatizo fulani, hilo tatizo wana serikali inashughulikia vipi na wadau.
Mafunzo yaliyoandaliwa na programu zilizoandaliwa na zinazoendelea zimekuwa na mchango chanya sana kwa wadau mbalimbali ambao tumewashirikisha katika programu zetu za mafunzo. Na kiashiria mojawapo ni kwamba watu wanauliza maswali yenye kujenga na yenye kuongeza ufanisi katika kazi zao za kila siku.
Hapo awali waandishi wa habari wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana, hasa kwenye uandikaji wa taarifa, hasa kwenye upatikanaji wa takwimu, jambo ambalo limekuwa likileta mkanganyiko hasa kwa viongozi wa serikali. Lakini vile vile waandishi wa habari wamepata mafunzo ya mambo mbalimbali, na wawezeshaji wameeleza tu kwamba sio lazima ukatafuta chanzo cha habari cha takwimu kwa mkuu wa mkoa au kwa mkurugenzi, lakini takwimu zinaweza zikapatikana tu kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi nashukuru sana NBS, si haba Waswahili wanasema yatasaidia, na naamini waandishi wa mikoa hii ambayo wote wamehudhuria hapa Shinyanga wamepata kitu kikubwa sana ambacho naamini tukirudi katika maeneo yetu itatusaidia sana kwenye utendaji kazi wetu, mwisho wa siku tuweze kuisaidia serikali, kwa sababu tasnia hii ya habari ikiwa na uelewa, ikielimika, inaweza kuwa chachu kubwa sana ya kuleta maendeleo na mabadiliko katika sekta ya takwimu, kwa sababu huwezi kufanya shughuli zozote, hatuwezi kuwa na maendeleo bila kuwa na takwimu. Kwa mfano, huwezi kupanga mipango ya maendeleo bila kuwa na takwimu. Watu wangapi wameathirika, watu wangapi wanaiki, mkoa wa Simiyu una watu wangapi, mkoa wa Shinyanga una watu wangapi. Kwa hiyo ile inasaidia sana hata serikali sasa kuweza kupanga mipango yake vizuri na kuweza Kuhudumia wananchi wake pale inapokuwa imetokea changamoto au pale wanapoweza kupanga bajeti kwenye pato la taifa, wanaweza kupanga bajeti, mkoa wa Simiyu tupeleke una shule kadhaa, kuna upungufu kadhaa wa chakula na mambo mengine mbalimbali.
Mfano mimi sikujua kama mtaenda mbali zaidi katika utoaji wa takwimu kwamba kuna familia zinazoongozwa na mama tu. Mimi nilikuwa sijui kama mnaenda na hizo kwenye hizo takwimu kwamba kuna watoto tu, kwamba kuna sehemu ambayo wazee ni wengi. Kwa hiyo hizo takwimu sisi tulikuwa hatufahamu, tulikuwa tunajua tu kwamba tukipewa hizi takwimu tunajua kwamba kuna wazee ni ngapi, yani kulingana na eneo ambalo linahusiana na wazee tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshajua sosi wetu mkubwa atakuwa ni NBS, tutajua vitu vingi, tutatumia zile takwimu kuhabarisha umma, kuandika makala zetu, kupata takwimu za uhakika. Kwani tulikuwa tunakipata changamoto kubwa za takwimu, kwa sababu takwimu zilikuwa zikitolewa na watu tofauti tofauti. Tukienda kwenye mashirika takwimu tunazozipata, tukienda mkoani takwimu tunazozipata, ukija kulinganisha takwimu zinakuwa tofauti. Matokeo yake wale walaji ambao ni wananchi ambao wanatusoma sisi kupitia vyombo vyetu vya habari wanakuwa na wasiwasi, wafate lipi, wafate takwimu zipi. Lakini kwa sasa hivi kwa elimu tuliyoipata, uhalisia wa takwimu utatusaidia sisi waandishi wa habari kuaminika zaidi na wananchi, hata ulinganisho, kwa sababu tutakuwa sosi wetu ni mmoja. Shirika atakuwa anamtumia NBS, mkoa atatumia NBS na sisi waandishi NBS. Kwa hiyo tutakuwa na wimbo mmoja wa kuelimisha jamii. Kwa hiyo imetusaidia vizuri sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga wa takwimu. Kuna kipindi fulani afisa elimu wa mkoa alisema takwimu hizi, tukaandika, baadaye shirika fulani likasema takwimu hizi, baadaye lileta mkanganyiko mpaka wakatuita kwenda kujieleza hizi takwimu tumezitoa wapi. Kwa hiyo ule uaminifu, hata wewe mwandishi wa habari unaanza kusema kumbe nimepotosha jamii, mimi ndio nimekuwa chanzo. Lakini kwa sasa hivi tutaandika habari zenye uhakika, zenye uhalisia na kuaminika na jamii. Tunaishukuru sana NBS kwa kukiona hiki kwa waandishi wa habari kwamba ni kitu muhimu.
Kwanza ni kuripoti sasa kwa weledi baada ya kuwa wamepata mafunzo katika vyombo vyao vya habari, lakini pia kuandaa programu mbalimbali ambazo zitaendelea kusemea takwimu na kuhimiza watu watumie takwimu, kwa maana takwimu ni kama dira ambayo inawezesha mipango wezeshi, mipango iwe ile inayolenga watu ambao hasa ndio wanahitaji kufanyiwa maendeleo au kufanyiwa programu mbalimbali za kimaendeleo.
Kwa hiyo yako mafanikio makubwa, na hivi sasa tunaendelea na awamu ya tatu ya ule mkakati, ambayo mkakati huko kabla, wakati na baada. Sasa hivi tuko awamu ya tatu ya baada na tunaendelea vizuri, kwa sababu waandishi ukitazama wanahudhuria kwa wingi katika mafunzo na wanauliza masuala mengi ambayo wanajibiwa. Kwa hiyo na wao ufahamu wao umeweza kuongezewa kiasi kubwa, kwa sababu unahisi kabisa kwamba wanapokea vizuri yale masomo na jinsi wanavyouliza vile vile unaonesha kwamba wana shauku ya kutaka kujua ili kuweza kusaidiana na NBS kuweza kufanikisha hili swala zaidi. Kwa hiyo tupo sasa hivi, ni mapema sana kuzungumza kuhusiana na swala la awamu ya tatu ya zoezi la sensa, lakini ishara nzuri ipo kwa sababu mahudhurio ni makubwa na wana shauku kubwa ya kutaka kujifunza kuhusu swala hili la sensa.
Lakini kwa upande wa vyombo vya habari viendelee kuchagiza maendeleo, watumie takwimu kuchagiza maendeleo, waandike makala nyingi za uchambuzi, waandike habari nyingi za uchambuzi. Takwimu ziko pale, lakini tutumie, tuzifanyie uchambuzi. Takwimu zenyewe hazijielezi, lakini lazima sisi waandishi wa habari tufanye kazi ya kuzichambua, na katika uchambuzi huo sisi wenyewe hatuwezi kuchambua moja kwa moja, lazima tutafute wataalamu, tutafute wataalamu wa sera, wachumi, watu wa mipango, watu wa afya, wataalamu wa afya. Tunapozungumza masuala ya afya, tunapozungumza masuala ya uchumi, tunapozungumza masuala ya maji, masuala ya elimu, tuwatafute hao, tuwahoji, tukae nao, tuzungumze masuala, tuwachambue matokeo ya sensa na takwimu nyingine ambazo zinazalishwa na ofisi zetu za takwimu, ili sasa wananchi wetu wawe na upeo mkubwa zaidi wa uelewa na wawe waweze kuchangia maendeleo ya nchi yetu kwa umakini zaidi na kwa ubora zaidi, ili kuharakisha maendeleo ya nchi yetu.
Mtazamaji wa makala hii ya mafunzo ya usambazaji wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Hadi hapo tumefikia mwisho wa makala yetu kwa leo. Endelea kufuatilia makala zetu za usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.